Kama ulivyo.
Kwa ndo hivyo Mwajuma.
Sasa Pasifiki, mbona unanipa mtihani? Yaani na huyo mtu hata simjui, alafu unanichezesha kwenye hiyo michezo. Mbona mimi sielewi?
Juma hapa mjini, wewe mtoto wa mjini, mbona unakuwa kama mtoto wa kijijini bwana? Eh? Mimi nimekuja kwako na kuamini. Mshikaji kutoka kuelewa vibaya. Na mshikaji kutoka kuelewa na nisisitiza sio chini ya siku 3. Nikaamua nilivike ile jukumu kuja kwako. Usiniangushe mshikaji wangu. Alafu isitoshe, mshikaji sio wa kawaida. Mwamba mtamu, napamaanisha mtamu. Chicha upo.
Hapo ndo pata.
Tulia hivyo hivyo. Oya, unatembea kisuswado tu. Unaletea masiara, unaletea ukengeo, unaletea ukichaa.
Cheza mshikaji wangu. Mwamba yuko vizuri. Hasa kikubwa zaidi maana nimekuja kwako. Mimi najua wewe unaweza, wewe huwezi kumpenda. Kikubwa zaidi ni kupiga hela. Kwa sababu mimi najua ukipata hela wewe utapata mimi. Yule nikimwambia mimi hata nipe 5,000 hawezi kunipa. Lakini mpaka anipe kazi. Sasa kanipa kazi nataka niisimamie vizuri. Ili tupige hela zake. Ukipata wewe ndio nimepata mimi. Kuhusu kukutana naye mimi nakukutanisha naye. Mshikaji mmoja tu hivi bisho bisho tu mjini hapa. Sio wa kutisha wala nini.
Ila unajua mimi naogopa ni michezo, mimi sijawahi kuicheza.
Sasa hii ndo mara ya kwanza, afu hii ndo nakupeleka unakopiga hela.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba nikutane naye.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Kuhusu hilo limeisha kwa sababu madamu nimeshikilia mimi ishi. Ondoa shaka. Nakutanisha naye jioni tu.
Sawa, hamna shida.
Pa pendeza mtoto nini, si unajua mwenyewe ulivyo namna gani. Piga vitu vyako vile.
Nitavaa nifale ile
Piga vitu vyako vile hadi vya umu wewe.
ile tuliotoka, unakumbuka ile siku?
Ah. Ile.
Nilipiga ile black.
Ya. Sema ongezea na namna gani fulani juu hivi ili umpoteze kabisa.
Unajua mimi sio vitu vyangu hivyo.
Oh, ile mshikaji kakuelewa.
Eh.
Ah.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry.
Sister, vipi hapo?
Safi tu.
Una shida gani? Mbona umekaa ofisini hapa afu sikuelewi?
Kakaangu, mimi na matatizo.
Una matatizo? Matatizo ya nini yani?
Kuna mkaka wrong number, kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Tulivyounganisha uchumba, kwa hiyo akaniambia atanitumia nauli. Mwisho wa siku akanitumia nauli. Nilivyoamua kuja huku, kwa hiyo nikawa nampigia simu yake, ikawa inaita haikupokelewa. Mara ya pili nikapiga, nikaambiwa haipatikani.
Hapana, hapana, haingii akilini. Yaani ninavyokuona tu nakuona wewe ni tapeli yani.
Hamna kaka, mimi sio tapeli kweli.
Na asilimia kubwa nyewe wanawake ndio mnakuwa matapeli namba moja. Huwa mnaleta ujanja ujanja wa aina kama hii ili muweze kututapeli.
Hapana kaka, mimi
Hapana, inatakiwa unyenyuke hapo uondoke. Na kuomba uondoke. Simama uondoke. Ondoka. Naongea Kiswahili, ondoka.
Sarua kila kitu iko. Leta begi. Achia begi.
Niachie vitu begi langu.
Achia.
Sasa vitu vyangu nachukua vya nini?
Unaleta dharau afu unavaa umkufu huo uliswa mamako.
Wewe kaka vipi?
Kwa tulia basi sasa. Leta ndala, leta ndala hiyo.
Wewe kaka vipi?
Leta simu hiyo.
Niachie vitu vyangu.
Hebu leta simu. Kula nina. Wewe mjuba vipi? Mbona siku zote?
Oa, tula kama ulivyo babu. Rudishie demu kila kitu chake.
Au vipi mwanangu tikeli sio?
Oa, chapu mwanangu. Oa wewe. Naitwa Munde Baby Sela Kisela Mansela Muni Sifyagili Dela sikutekenyi ucheke na kufinya ulie. Oh baby. Oa tula wewe.
Kaka lakini kaka, nakuomba kaka unisikilize japo kwa dakika chache. Kakaangu, samahani, mimi na matatizo. Kwanza hapa ni mgeni kwenye huu mji. Alafu pili, ukichukua vitu vyangu mimi sina kwa kwenda. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kakaangu unisaidie, japo nirudishie hata vitu vyangu. Nakuomba kakaangu.
Kwa hiyo kakaangu ndio hivyo. Hayo ndio yaliyonikuta.
Oya, mnajua nyiwe wanawake majasiri sana, afu pili wanawake wapuuzi sana. From nowhere mtu mjui, unatoka huko ulipotoka. Aya, saizi kakubwaga, ila baridi hapa geto na chumba kimoja tu naishi mimi msela, sina demu sina mke, kama kauli yangu navyosema, kisela mansela muuni sifyagilii dela, sikutekenyi ucheke na kufinya ulie. Oh baby. Sawa, usiku huu utatula ndani, ndakuacha utule ndani, mimi nitatula zangu sehemu yoyote ile, ila kesho nitaporudi hapa uwe umejiandaa na kumwagika. Sawa,
Sawa.
begi lako hili,
Asante kakaangu, nashukuru.
unaweza ukaenda ndani.